Special. Now, our theme comes from 2 Corinthians chapter 4, verse 1. Please give me the scripture and then we pick it up from there. 2 Corinthians chapter 4, verse 1. Bible says, therefore, I want us to read together. 1, 2, 3, go. Atupatie KJV sasa, sulitaka uombwe. Let us go. 1, 2, 3, go. Tell your neighbor, I refuse to faint. Hallelujah. Do you have the Message Bible? Give me the Message Bible and then you'll get back to this. Since God has so generously let us in on what He is doing, we are partners with Him. He has generously let us in on what He is doing. We are not about to throw up our hands and walk off the job just because we run into occasional hard times. We refuse to wear masks and play games. We don't maneuver and manipulate behind the scenes. And we don't twist God's word to suit ourselves. Rather, we keep everything we do and say out in the open, the whole truth on display, so that those who want to can see and judge for themselves in the presence of God. Say my amen. Father, we thank you for the reading of your word. We pray that your anointing shall flow to reveal the revelations hidden in the word and the mysteries that are hidden in this word. Lord, grant us your grace. I decrease that you may increase. Lord, may you be glorified this evening. We honor you and we bless you. In Jesus' precious name we pray. Na mtu aseme amina. Hallelujah. So, this evening as we open this session, I'll be tackling on this very theme. Say amen. So you write on your notebook, we faint not. We do what? We faint not. Bible says, therefore, seeing we have this ministry, as we have received mercy, we faint not. Seeing we have this ministry, seeing that we have this, we are custodians of what God is doing. Bwana asifiwe. Since the Lord has entrusted us with this, this is not our thing. It was not our idea. It was not our own formation. This thing belongs to God. And He made us partners with Him in doing it. Since we have this ministry, not that ministry. Which ministry? This one. There are ministries that if you have it, you are doomed to fail at some point. You are doomed to suffer shame at some point.
Because you need a lot of credentials. Unahitaji tajriba ya kutosha. You need a lot of experiences. You need a lot of exposure. You need somebody who knows it better than you to have connected you into it. You need somebody, some upper hand, some godfathers somewhere for you to be recommended into some jobs. And then, as you begin to do that job, there comes a time kuna wengine wanakuwa bora kukuliko, wanapatikana along the way. Hallelujah. Kuna wengine wenye qualification nzuri kuliko za kwako, na unaambiwa sasa inakupasa uka upgrade kidogo, uka upgrade, ukaangalia tu further studies kidogo, ili at least upate hii job, maana inakutoka. Kuna watu wamesoma wakati huu. Bwana asifiwe. Usije ukakuwa termed irrelevant. Mambo yameendelea sana. Hallelujah. There are ministries, there are kind of jobs ambazo ukiwa nazo hauna guarantee ya kufanikiwa mpaka mwisho wasipoingilia kati wenye nguvu ama wenye mamlaka. Na hata saa nyingine wasipopata matarajio yao kutoka kwako, they drop you. Sema amen. But the Bible says, therefore, seeing you have eyes, seeing we have this ministry, as we have received mercy, we faint not. We shall carry this thing to the very end of it, to the perfection of our calling, because ministry is an act of mercy. Somebody say amen. Ministry is not about qualification. Ministry is not about your good stature. Ministry is not about your good looks. Ministry is an act of mercy. As long as you see me with this ministry, as long as the Lord has entrusted you with this ministry, He has as well entrusted you with His grace. Jina la Bwana libarikiwe. Seeing we have this ministry, as we have received mercy, we refuse to faint. Bwana asifiwe. Paul the apostle says that his perseverance in ministry is entirely attributed to God's undeserved mercy. His perseverance, his long suffering in the same, his persistency and consistency is not because he is too strong. It's not because he has overqualified, but he says he entirely attributes it to God's undeserved mercy. Somebody say amen. Paul, brethren, he went through extreme oppositions. He went through several trials. Paul went through shipwrecks. Paul went through betrayals and abandonment. Friends abandoned him in ministry. Colleagues left him in ministry. He suffered shipwrecks. He suffered opposition. He suffered different trials. Sometimes he was in a coma, about to give up his ghosts. But when he woke up, he said, "I will continue." Jina la Bwana libarikiwe. He continued anyway his work of ministry without giving up. He continued anyway his work of ministry without fainting, without compromising. Somebody say, "I will continue to push forward." Somebody say, "I will continue to push forward." It In spite of the degree of opposition, in spite of the degree of trials, in spite of the betrayals and abandonments, I will push forward. Nitaendelea. Kuna watu wataniacha, wakiniacha nitamtazama yeye aliye mwanzilishi na mkamilishi, nitaendelea. Kuna watu watanivunja moyo, wakinivunja moyo nitajikusanya katika Bwana na niuchukue moyo wake ambao ndio moyo wa huduma, nitaendelea. Kuna wakati nitapata matukano, kuna wakati nitaambiwa umeimba nini sasa leo. Hata nikiambiwa nimeimba nini, nitaendelea kuimba, maana sio wao niliowaimbia. Niliyemuimbia amesema unaweza ukafanya vema zaidi ya jana. I declare tonight, we are fainting not. We are moving forward. We are pushing forward. We are going ahead because we have this ministry. Semeni amina. We are not empty. We carry something, and this thing that we carry is not man-made, is not inherited from our family background. Hii kitu tumebeba haipatikani supermarket, haipatikani theology school, haipatikani seminary school, haipatikani campus. Bwana mwenyewe, according to his own generosity, aliona I should partner with somebody on earth because I need to reach people on earth. I need my assignment to be accomplished on earth. And because I'm a God of heaven, I need an ambassador on earth. I need a sister on earth. I need a brother on earth that I may partner with him. Listen, if God does not faint, we shall not faint. If God does not fail, we shall not fail. If God has never given up, we shall not give up. If God has not thrown up the towel, we shall not throw up the towel, because we have this ministry. Having received mercy, we are pondering the days of our fainting. We are not fainting today. We shall not faint tomorrow. Hey, next year we shall not faint. I see somebody thriving through seasons. They will see you becoming better than yesterday. They will see you doing it better than how it is supposed to be done. Receive grace to move anyway. Receive grace to thrive anyway. Is there opposition? Yes. You are not the first brother to face opposition. Were you rejected? Yes. You are not the first victim of rejection. People were rejected. People were betrayed. People were abandoned. Watu waliachwa na wachumba na kwa madharau. Huyo aliyekuacha akakualika harusi yake, anakuambia usikose, hata kamera ikikosa kukuona, sahani ya pilau hautakosa. Lakini kutoka mwanzo, from the initial stage, haukuwa unataka pilau, ulikuwa unamtaka yeye, lakini akakuletea chenga mbili tatu, akakupiga chenga, sasa anakualika kwa pilau. Nialike pilau na ni wewe nilitaka, lakini kama nimekukosa nitai round off to the nearest will of God, na nitajua nilikukosa, maana Bwana hakukutaka wewe maishani mwangu. Sikukuoa maana hukutakiwa na mbingu, pengine nilikutaka lakini mbingu haikukutaka. Kwa hivyo baada ya kujua hayo, sizimii. Pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi. Ambia mtu sizimii, hapazimii mtu hapa. Hapazimii mtu hapa. Kama wanitaka nitake tayari, kama unitake usinitake tayari, lakini unifanyi nikazimia wewe. Wewe unizimishi roho wala in fact, sikizeni wapendwa, na tukubaliane kwenye mkutano huu. Habari ya kuwa sili, sinywi, siamki nafikiri iliisha. Kuna mtu bado hali na hanywi siku hizi?
Aya, ya, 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 ya. Unajua hata akikosa kukwambia "I love you", TikTok unaamka umeambiwa "I love you baby, I love you honey." Unajua hii TikTok huende kawa ni mtu ametumwa na Bwana areplace ile "I love you" ya mjinga fulani alio. Sizimi, sikati tamaa, siachi Yesu, siachi kanisa, siachi huduma. Since we have this ministry, we faint. Mwambie mtu si faint, sita faint, sita faint. Wachana na hiyo sita faint. Sijui unanionaje, sita faint because I carry something. Sema amen. And you know this ministry being in you in itself is power. In itself is the anointing. In itself is grace upon grace. Since we have this, we have oil. Since we have this, we have the anointing. Since we have this, we have the grace. Because this ministry is about the gospel, and the gospel is about the good news, and the good news is about Christ, and Christ is about good news. Hallelujah. We carry no words. We carry the word. We carry no people. We carry the person of Christ. We faint not. We no longer walk by sight. We walk by faith. Hapazimii mtu hapa. Natangaza habari ambazo ni mbaya kwa adui yako aliyedhania hautaamka. Utaamka na amani, utaamka na furaha, na neema ya Bwana itakuwa mpya juu yako. Inua mkono useme, ha, sitazimia, sitazimia. Pigia Yesu makofi, semeni amina. Hallelujah. Since we have what? We have this ministry. And now I want to give you some reasons as to why we faint not. Some reasons as to why we faint not. We want to see what are the reasons behind our pushing. What are the reasons behind our maneuvering, our thriving? It is not that we are trained. It is not that we are the best, but we have godly reasons as to why we faint not. And reason number one is because we have received mercy. Sema amen. Because we have received mercy. Because of his mercies, we are not perishing. Give me Lamentation chapter 3, verse 22. Lamentation chapter 3, verse 22. What does the Bible say? It is of the Lord's mercies that we are not done what? We are not consumed, because his compassion fail not. And verse 23, the Bible says, please continue, because the mercies that are accorded to us, they are new every morning. Are we together? Because they are new every morning. And great is thy what? Thy faithfulness. We faint not because we have received mercy, because we have the mercies of the Lord. And when the mercies of yesterday are about to expire, we receive a new mercy in our counter. We receive in our portal, Raposakata, accrediting of new mercies in the name of Jesus. The Bible says in 1 Peter chapter 2 verse 10. Show me 1 Peter chapter 2 verse 10. Quickly, I want us to see something. The Bible says, which in time past were not a people. Give me New King James Version. New King James Version. What does the Bible say in 1 Peter 2 verse 10? Who once were not a what? Ongeeni jameni. Who once were not a, But are now the people of God who had not obtained what? But now have obtained what? Before mercy, we were not even a people. Before mercy, nobody could recognize us. Before mercy, nobody could regard us as any important. Before mercy, nobody could acknowledge us. Before mercy, sema amina, we were not a people. Geukia mtu, mwambie kabla ya rehema haukuwa mtu, haukuwa mtu. Muulize ulikuwa nini? Muulize ulikuwa nini? Kama hukuwa mtu, ulikuwa nini? Hii sura yako venye inakaa na haukuwa mtu, ulikuwa kitu gani? Maana ni rehema za Bwana ambazo tena ilibidi zifanywe upya kila asubuhi, maana zingeachiliwa tu za miaka 10 ungerudi kuwa si mtu. Lakini Bwana akaangalia, akaona mahali nimetoa hawa watu kutoka kwa kuwa si kitu, hata hizi rehema tuzifanye za kila siku ili angalau waonekane kama watu. Sema amina. Na unajua biology, tulipoanza kuamkia kuelewa historia ya mwanadamu, tuliambiwa tulifanya kuevolve. Ni kweli ama si kweli? Ati kulingana na biology, hatukuwa watu pale mwanzo, hatukuwa na akili timamu venye tuko, hatukuwa na sura nzuri venye tuko. Ati tulifanya kuevolve. Muulize ulikuwa nini wewe? Kama Biblia tayari imekubali, who once were not a people. Hebu acha kuchangamuke, muulize venye unakaa na hii sura yako. Kutabasamu hautabasamu, kucheka haucheki, uso unakaa umenuna, hata ukifanywaje huonekani na sura iliyofunguka. Ulikuwa nini wewe? Ulikuwa nini? Muulize, muulize, muulize. Ulikuwa nini? Ulikuwa nini? Haukuwa unatisha wewe. Ulikuwaje? Kama saa hii tu ni hivi, ukivaa dera asubuhi inakaa kana kwamba umetinga kanzu unaenda msikitini kufanya swala ya adhuhuri. Ulikuwa nini lakini wewe? Saa hii tu ni Sunday, umechana nywele na angaa tunaona kwa utukufu wa Bwana, zikiwa hazijachanwa, zikiwa hazijasukwa, zikiwa hazijanyoroshwa. Ulikuwa nini wewe? Maana Biblia inasema you once were not a what? Huyu Ruben alikuwa nini? Alikuwa nini huyu ndugu? Bwana Yesu asifiwe. Who are you? Listen. Do you know humans and gorillas share a common ancestor that lived million years ago? Humans and gorillas shared a common ancestor a million years ago. Wewe na gorilla ni makazi. Kuna mahali penye mlitokea. Sema amina. Listen to this. Humans share 98% of their DNA with chimpanzees. Somebody say, aha. And roughly 98.3% with gorillas. So, we have evolved from far. Kulingana na biology, lakini ati huko tutokako, babu zetu za mababu na mababu na mababu mpaka huko kwenye mianzo ya mianzo, tulikuwa machimpanzi, tulikuwa magorila. Nguo tulikuja zijua juzi, kupiga mswaki tulipiga juzi, makeup zimeendelea kuja saa hii. Ambia mtu habari yako gorila wa zamani. Ni zamani, mwambie habari yako gorila wa zamani. Habari yako ndugu chimpanzee. Habari yako dada yangu mpenzi. Yonda, habari gani? Habari gani babuni? Mwambie ni kwa ripoti ya zamani, ulikuwa kitu gani? Ulikuwa gorila, ulikuwa chimpanzee, ulikuwa ukafanyika nini? You were once not a people. We were once Some gorillas. We were once some chimpanzees. We came, yani we were once lost and miserable. We were once nobodies. We were once nobodies. Thank God for mercy. Thank God for mercy. Celebrate God for mercy. Join your hands together for mercy. Your mercy, oh Lord. According to your mercies, we are not consumed. Yani Bwana ukaona tu ulete rehema. Bwana ukaona tu utukufie msalabani. Bwana ukaona tu utupatie sura yako. Bwana ukaona tu tuumbwe kwa mfano wa Mungu. Bwana ukaona tu usituache msituni. Bwana ukaona tu tusiwe bila ajenda. Ukatupa huduma hii, ukatupa wito huu, ukatupa maono haya. Pamoja na maono hayo ukapeana rehema. Sura ni mpya, maono ni mapya, ni mapya. Hatulegei. Pigia Bwana vigelegele. Hatukuwa watu, hatukuwa twapendeza, hatukuwa na sura, hatukuwa na sifa. Hivi unavyotuona, ukiona mwenzio hata kama hana kiatu, rehema zimemtoa mbali. Chochote kinaweza kufanyika na mtu aliyekutana na rehema. Nimekuja nitangaze ya kwamba yule alionekana si kitu ataketi pamoja na wafalme. Yule alionekana si kitu amekirimiwa huduma hii. Pokea wito wa kimataifa, pokea mwangaza wa kukumulika kutoka gizani, maana wewe Bwana alipokutoa ni mbali, akakuita kwa rehema zake za ajabu na akakupea huduma hii. Kwa kadri tulivyopata rehema, hatulegei. Geukia mtu mwambie hatulegei. Nilipokuwa gorila singeweza kujisaidia, nilipokuwa chimpanzee singeweza kunibadilisha, lakini kuna mmoja aliyeingia ndani yangu akabadilisha utu wangu wa ndani, akanipa sura mpya. Kama kulikuwa na mahali pa kulegea ni huko kwa gorila, huko kwa kuchimpanzee, huko kwa dhambi, huko kwa ulimwengu. Lakini saa hii huyo aliyeko ndani yangu ananiambia unayaweza mambo yote katika yeye akutiaye nguvu. Hatulegei, hatukati tamaa, hatuiachi imani, haturudi nyuma. Tumepata rehema. Vigelegele kwa Bwana. Patia mtu high five, mwambie nimepata rehema, nimepata rehema, sitalegea, nimekubalika kwa Bwana na sitalegea. Vigelegele kwa Bwana. Do you know that you were once not a people? You were once not anything significant in the world of sin, in the world of Egypt's character and culture. We were not a people. We were like nobody, like we do not exist. But having received mercy, sema amen. Biblia inasema before mercy we were nobody, but now have obtained mercy, we are the people of God. Tell your neighbor, I belong to God. I am special before God. I matter in the eyes of God. Haijalishi wanadamu walionizoea vibaya, kama waoni kitu, Mungu wangu ameona kitu. Kama maex wanataka mabaya yanipate siku zote, I have received mercy. I have obtained mercy. I am a new person. I am a new creation. I matter before my God. Nachukua sura yake, naivaa, naingia kwenye ofisi, wananiita mheshimiwa, wananisavu chai, maana saa hii nimepata rehema. Naomba rehema za Bwana zikufungulie mlango, rehema za Bwana Zikupe nafasi. Vijana wasio kazi, pokea kazi kwa rehema za Bwana. Wasiokuwa na ajira, pokea ajira kwa rehema za Bwana. I came to tell you, you are not empty. You are loaded with the virtues of God and the values of God, because of which we faint not. Tell your neighbor, I have received mercy. Bwana asifiwe. Yaani kutoka kuhusishwa kutokana na nambari ya magorila na machimpanzi, 98.3 DNA with chimpanzees. Tumetoka mbali. Tulikuwa na mkia. Ilibidi ukiwa chimpanzee inabidi uwe na mkia hata kama ni kidogo. Na shida ya vijana wengine, mikia haijakatika. Hata ukimvalisha suti bado kamkia kakiburi kanainuka. Hata ukimwekelea mikono bado kamkia kakiburi kanainuka, kamkia kamajivuno kanainuka, kamkia kakujifanya kanainuka. Leo tunakata mikia yote kwa jina la Yesu. Ikatwe mikia ya kujidai, ikatwe mikia ya kujiona unatosha bila maombi, ikatwe mikia ya kutotulia katika Bwana. Wewe si chimpanzee, mikia ikatwe. Wewe si gorila, sura mbaya iondolewe. Ukiona wandugu wanakusalimia, tabasamu dada, wacha ugorila. Unafaa kutabasamia mtu ajue hii si gorila. Kuna watu ukimsalimia amekununia mpaka ukienda kulala analetwa kwa ndoto, anakutishia, unakamua kemea, shindwa shetani. Alafu baadaye unakumbuka, nimekemea dada wa kwaya, nimekemea ndugu mcheza gita. Sasa hiyo sura iondolewe leo. Umepata rehema, ubarikiwe na Bwana, uinuliwe na Bwana, ujengwe na Bwana, ufanyike chombo cha thamani. Sema amina. Pigia Bwana shangwe ya kueleweka. Kila mikia ikatwe, kila kujisikia kukatwe, kila kukaa peke yako peke yako, hupendi ushirika, ni ugorila huo, ushindwe. We were once not a people. Hallelujah. Hatukuwa tunapendeza, hatukuwa tunapendeka, hapakuwa na kitu cha thamani ndani yetu. Tulivyojua ya kwamba tuna huduma hii na tulipojua kwamba tulipata rehema, hatulegei, haturushi mikono, hatukati tamaa, tunasonga mbele hatua kwa hatua. We have received mercy. Thank God for mercy. Sema amen. Labosakatayaba. Another reason as to why we faint not. Another reason as to why we faint not. We do not faint because we died with him. Some will say amen. We do not faint because we did what? We died with Christ. The Bible says in Romans 6 verse 8. The Bible says in Romans 6 verse 8. Give me quickly. Now, if we died with Christ, we believe that we shall also do what? Live with him. The Bible says, verse 9, knowing that Christ, having been raised from the dead, dies no what? No more. Death no longer has dominion over him. Praise the name of the Jesus. We faint not because we died together with Christ. Why should you faint while you died? Uliza mtu, how can I faint and I died? Sema amen. The Bible says in Romans 6:8 that Christ We died with who? And we believe that we shall also do what? Live with him. Ambia mtu, I already live in him. We are already living in him. And it is not by coincidence. It was not an easy process for someone who was once not a people to now live in Christ. It costed him his life. Christ had to die for us. Die in my place. Suffer my shame. Bwana asifiwe. Atolewe nguo kwa ajili yangu. Atukanwe kwa ajili yangu. Adharauliwe kwa ajili yangu. Hata afe kwa ajili yangu. Kwa hivyo kifo chake tulijumulishwa, hivyo tulikufa pamoja naye. Sema amen. Kama tulikufa pamoja naye, hivyo basi tunaishi pamoja naye. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo kama mtu amekufa, mtu aliyekufa anaweza azimia. Mtu aliyekufa anaweza legea. Mtu aliyekufa anaweza kata tamaa. Sema amen. Hiyo kulegea, hiyo kuchoka, hiyo kuishiwa imepitwa na wakati. Tumevuka stage hiyo. Through Christ ametubeba. Tulipokuwa tuteleze, alitubeba kwa magurudumu yake ya neema. Tulipokuwa tutahayari, yeye akatuchukua juu yake. So ndani yake sisi tunaishi, ndani yake tunakwenda, na ndani yake twapata uhai wetu. Sema amina. Chochote kinachohusiana na sisi kiko ndani yake. Kwa hivyo adui anayekungojea ulegee, uzimie, uaibike, amepitwa na train. Hapo anapokungojea ulipavuka ndani ya mateso ya Kristo, ulipavuka ndani ya aibu ya msalaba, ulipavuka ndani ya masikitiko ya mjeledi. Akishtuka hivi, umekufa pamoja na Kristo. Na hapo siku ya kwanza ikawa kana kwamba ulimwengu hauna tumaini, ikawa giza nene. Siku ya pili wakasema, yuwapi waliyemtegemea? Yuwapi waliyejiringa naye? Wandugu na wadada, nataka nikwambie, huenda ikawa maisha yako yako siku ya pili ya kufa kwake, yako siku ya pili ya kifo chake. Siku ya pili kumenyamaza, kuna kukata tamaa. Watu wengine wamerudi kwa uvuvi, watu wengine wamerudi duniani. Siku ya pili, jina la Bwana libarikiwe. Hata Petero aliporudi kwa uvuvi, ilikuwa ni baada ya kujua ya kwamba waliyekuwa wamemtegemea hayuko tena. Sema amina. Lakini baadaye siku ya tatu mwanaume huyo alipofufuka, sikuachwa kaburini. Alipofufuka sikuachwa kwa utamaduni. Alipofufuka sikuachwa kwa mila. Alipofufuka sikuachwa kwa ushoga na usenge na ubasha. Akafufuka pamoja nami. Kushindwa kwangu kukawa ndani yake, kulegea kwangu kukawa ndani yake, ushamba wangu ukawa ndani yake. Alipofufuka mwanaume, nikafufuka pamoja naye. Alipotawala mwanaume, ninatawala pamoja naye. Alipoketi kiti cha enzi cha mkono wa kuume, nimeketi pamoja naye. Anayengojea tuzimie, anayengojea tulegee, huyo amechelewa, tumeshakufa pamoja na Kristo. Pigia Bwana makofi. Pokea neema ya kupita mitego yao. Pokea neema ya kuvuka mashambulizi yao. Umeshakufa pamoja na yeye.
Si wewe tena aishie. Wakikukwaza bado unaendelea, wakikudharau bado nguvu unatoa wapi? Tulikufa pamoja na yeye na sasa tunaishi pamoja. Sijui kama mnaelewa. Ambia mtu ninaishi, ninaendelea, utaniona nikistawi. Pokea jina jipya. Marehemu si wewe, Kristo anakaa ndani yako, aliyeshinda kifo, aliyeshinda kaburi. Hakuna kijana wa kushindwa na mwili hapa, maana mwili ulikwisha sulubiwa pale Kalvari, ukazikwa pamoja naye na ukafufuka pamoja. Vigelegele, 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 pamoja, pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika ujana wangu, ujana wangu tatembea na tukutane hapo mbele. Kristo aliposhinda kifo na kaburi, umeshinda pamoja na yeye, umevuka pamoja na yeye. Wanaokukataa hawaanzi na wewe, walimkataa yeye na bado akawashinda, akashinda kifo na kaburi. Pamoja na yeye tunashinda, tunatawala, tunaongoza pamoja na yeye. Rapokotaya labalababa. Begin to thank God for his death at Calvary. He included you in his death. He did not leave you behind. Rapokotaya balaba. Pengine watu wanasema you are good for nothing. I am died. I died with him. Wengi wanasema mwili umekushinda, huduma imekushinda, maono yamekushinda. Waambie I faint not, because how can a dead man faint? How can a dead person faint? I cannot faint. I am beyond fainting. I'm beyond. Yeah. I am beyond. Pokea kuvuka, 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 kuvuka. Wengine wanangojea ukipata mke ndio waseme amevuka. Wengine wanangojea upate mume ndio waseme umevuka. Kile hawajui tayari umeshavuka kutoka mautini kuingia kwenye uzima. Ushavuka kutoka mwilini hadi rohoni. Wako wapi waliovuka? Wako wapi waliovuka? Umevuka pamoja na yeye. Pale pabaya ulivuka pamoja na yeye. Pale pa kushindwa umevuka pamoja na yeye. How can I faint? How can a dead person faint? How can I be rejected? Na nigomee huduma? How can I? Inakuwaje wanifute kazi alafu nikose usingizi? How can a dead man faint? I cannot. I am beyond your trials. We are beyond persecution. We are beyond dark hours. We die. We die. Repasekataya baba. Together with Christ. Wengine hawakutaki maana huna gari. Alikufa pamoja nami bila gari, lakini kama nilifufuka pamoja naye, gari halionekani kwa sasa, lakini linakaa ndani yangu. Wanakukataa maana hauna nyumba, lakini ulipokufa pamoja naye ulifanyika nyumba akaayo Roho Mtakatifu wa Mungu. Kama unaweka Mungu ndani, Mwambie mtu, kama ninaweka Mungu nitashindwa kuweka bibi, nitashindwa kuweka bibi. Kama ninaweka Mungu, kama naweka Roho Mtakatifu, naweza kukulisha gorila wa zamani wewe, naweza kukuvisha, kukupatia chakula, naweza kukupatia pocket money, kufanyia shopping kutoka Januari hadi Disemba, maana alikufa pamoja nami na nikafufuka pamoja. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. So tell somebody, I am beyond fainting. I am above fainting. I am above, I am above, I'm above. I faint not. I have reasons enough as to why I faint not. Mke akija haraka ashukuriwe Bwana, akichelewa anikute mbele mbele. Jina la Bwana libarikiwe. Pengine mke alikuja wakati bado umekufa pamoja na Kristo na haujafufuka. Bado una shughuli za kunyakua utawala kwenye ufalme wa giza huko, bado unapambana pamoja naye, bado kuna vitu unasulubisha, bado kuna vitu unavipiga msasa, bado kuna vitu havijaamuka. Alafu dada, kaa kando, wacha nife kwanza nimalize vizuri, nikifufuka, nikifungua macho, aliyeumbwa kwa ajili yangu nitamwona, hello baby, amekuja mwenyewe. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Hebu geukia mtu mwambie, wacha nife nimalize, wacha nife nimalize, usinisumbue. Jina la Bwana libarikiwe. Wacheni wadada wafe wamalize, wacheni wandugu wafe wamalize. Hata Adamu alipopewa usingizi hakuamushwa na mtu, aliachwa alale mpaka alipojua usingizi umetosha. Bila shaka saa hii nikiamuka naweza weka mtoto wa mtu. Bila shaka saa hii nikiamuka naweza lisha mtoto wa mtu. Kuna wengine wana vitambi lakini hawajamaliza kufa. Kuna watu wana mashavu lakini hawajamaliza kufa. Haya, kufa kwanza umalize. Kufa kwa amani, kufa kwa amani. Wako wapi wanaokufa vizuri? Kufa vizuri, usitudanganye hapa. Tuongee hizi vitu ama tusiongee? Mwambie mtu, maliza kufa yako bwana, maliza kufa umalize. Haleluya. Hey! Hebu geukia mtu muulize, mbona hujaoa? Na wewe mwambie bado nafa. Mwambie bado nafa. Wachana na mimi niendelee kufa. Ye. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Reposa kata ya baba. Wacheni kupeleka vijana wangu mbio, wacheni wafe kwanza, wacheni kuwasukuma na message za saa 6 usiku haitajibiwa. Ukituma message saa 6 usiku isipojibiwa, ujue watu wanakufa kwanza. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Midada mingine inanikera, wanatuma good morning asubuhi kabla morning glory, usipoijibu anakasirika 7 days. Ukikutana naye mwambie sikujibu maana nilikuwa sijamaliza. Lakini usinitangaze kuwa marehemu, usinitangaze kuwa siwezi. Kama alifufuka, nafufuka pamoja na yeye. Sasa sina kazi, unipendi, lakini nafufuka pamoja na. Kama unipendi saa hii, hata nikipata kazi, wachana na mimi, nitafufuka na wale waliofufuka pamoja. Pokea ufufuo, pokea ufufuo. Kufa ni kwa muda, pokea ufufuo kwa jina la Yesu. Natangaza revival kwenye huduma yako, tangaza revival kwenye wito wako. Tukimaliza kufa twafufuka, tunafufuka, hatufi milele, hatuozi, hatusahauliwi. Barababababababa. Ulimwengu wa rohoni, ulimwengu wa rohoni, tunaivunja WhatsApp group Ya matanga walioweka juu yako. Sema amina. Vikao vyao wenye matanga na chamani wao vinaahirishwa, maana mkufi amefufuka pamoja. Sikufi tena, hatukufi tena, hapana gorila tena hapa, pana mwana wa Mungu, pana neema. Yeah. Tukifufuka. Vigelegele, vigelegele, vigelegele. Alipokufa alikufa kama Yesu mwana wa Daudi, alikufa kama Yesu mwana wa Mariamu. Alipofufuka alifufuka kama Kristo Yesu mwana wa Mungu. Amefufuka na mafuta, amefufuka na neema, amefufuka na kibali, amefufuka na upako. Unafufuka na utukufu, unafufuka na nguvu, unafufuka na heshima. Kilifi hii vijana wetu wanaishi katika Kristo. Yeah. Ndoa zitafungwa tena, sema amina. Sherehe zitafanywa tena, sema amina. Maana waliokufa wamefufuka pamoja. Tukija kwako kanisani kucheza gita, usitufikirie vibaya. Usiweke watoto wako wasichana vizuri mkasema mwangalieni huyo aliyekuja. Kama alitoka kwenye conference hii, nataka mjue process ya kufa na kufufuka tulisha maliza. Saa hii tunaishi ndani yake, twatawala pamoja naye, tuna upako wa yeye, hatushindwi tena, hatugafiliki tena. Yeah. Tulikufa kama wakushindwa, tulikufa kama washamba, tulikufa kama tusiojulikana, lakini Biblia inasema and fame about him went all over around. Watakujua kwa yule aliye ndani yako, muliyefufuka pamoja. Hawezi letewa madharau tena ndogo ndogo, wala madharau kubwa kubwa. Anaishi na kutawala. Kilichokuwa Biblia inasema nanyi mtamuinua Kristo, naye atawavuta wote kwake, atavuta vyote kwake. Natangaza job nzuri ivutwe kwa ajili ya Kristo. Natangaza milango ifunguke kwa ajili ya Kristo. Natangaza anga ifunguke kwa ajili ya Kristo. Vigelegele kwa Bwana. Sio sisi tena, ni Kristo. Sio sura zetu tena, ni Kristo. Maana process tuliifanya vizuri, na process ilikuwa na gharama, lakini tulipata sponsor. Yeye akatusponsor. So akasponsor kuteswa ikawa juu yake, akasponsor aibu ikawa juu yake, na akasponsor kufa ikawa juu yake. Kwa hivyo kufufuka imekuwa pigia Bwana makofi, pigia Bwana makofi, sema amen. Point number 3, then we pray. I just give you the last point and then we pray. We faint not because we know the process. We faint not because, tell your neighbor, because we know the process. We know the process. Shepalabaza. 2 Corinthians 4 verse 8.
2 Corinthians 4 verse 8. 2 Corinthians 4 verse 8. We are hard pressed on every side. How many sides? Where to? I'm being pressed. Kwa colleagues, being pressed. My working place, being at a church. I'm hardly pressed on how many sides? Every side. Yet not crushed. Ambia mtu watanisaza, watanisaza. Ongea kwa ujasiri, ambie watanisaza. We are hardly pressed on every side. Mwenye nyumba ananiita ng'ombe, dada ananiita maziwa lala, boss wangu ananiita good for nothing. Yet we are not. We are perplexed, but not in despair. Someone say amen. In 2 Kings 2 verse 5, let's not read it. Let's not read it. There was a younger prophet following after his mentor, his senior, his father. And then the sons of the prophets and other mockers told him, "Your master will be taken away. Yo bwana wako ataenda, unafanya kazi ya kanisa. Sasa wewe saa yote church, saa yote church, saa yote church. Hata hatuwezi kuwa na time ya outing kidogo, saa yote church, saa yote church." Elisha answered them and told them, "Yes, I know, be quiet." Sema amen. Naomba ukitoka kwenye kongamano hili, jifunze kunyamazisha watu. Waambie, nipeni heshima yangu. Najua, nyamazeni. Why are we not fainting? We know the process. When we arrive, we will see the signals. Battles and challenges for us to be lifted, we know how they hit. Rejection, we are not the first people. We are perplexed, but not in despair. So I release the power of knowing this evening. We know, or we knew it would not be easy. We knew. We knew there would be rejection along the way. We knew. Hayakutugafilisha. Tulijua kama una huduma, kama una wito, kama una chochote ulichobeba, kaa ukijua kuna process ya kuendwa. Na haina matamu tu kila wakati, ina matamu na machungu pia. So cha kukusaidia ni kujua. Sema amen. Yakitokea unasema I was prepared to face you. Jina la Bwana libarikiwe. Saa nyingine wanajipanga, baada ya jaribu linakuja jaribu, baada ya jaribu linakuja lingine, lakini kitakachokusaidia ni kujua the process and what it takes. Sema amen. So tunapomaliza session ya ufunguzi huu, tunataka tupokee neema ya kunyamazisha wanaotuinukia, ya kunyamazisha vinavyotuteta, ya kunyamazisha wapinzani wetu. Waambie, najua, nyamazeni, najua ninachofuata ndani ya huyu mtu. Achwa hapa, siachwi hapa, najua ninachotafuta. Sema amen. Kafika mahali anamuuliza, Kwani watakani? Akaomba kitu ambacho hata yeye anayeombwa hana. He has a portion of what he carries, lakini anaomba a double portion. Sema amina. Nataka roho yako na roho ya Mungu iliyo ndani yako, double portion. Sema amina. So unakuta ya kwamba when things delay along the way, unajipa kuelewa it was supposed to be so for my process to be accomplished. Praise the name of Jesus. So please know who you are and silence your situation. Please know who you are value. Know your value, and you shall not be silenced. Please know you are what God says you are and not what men say you are. When you know these things, it's time to shut every voice that speaks against your progress. It's time to shut them. It's time to say them. Give them a stopper. Sema amen. Kwa sababu unajua. Jina la Bwana libarikiwe. Now, in the process of producing oil out of olive, what happens is that there is the process of harvesting and separating the seed. Say amen. Harvesting the fruits. After harvesting, there is washing and crushing. After washing and crushing, there is squeezing. Squeezing. After squeezing, there is separation and heating. Separation and heating. After separation and heating, then you become extra virgin oil. Extra virgin oil. Extra original. Sema amina. And after the oil has been produced, there is also another process of packaging. Sema amen. And after packaging, there is marketing. Some of you, after the oil has been produced, you already want to go to the market. After seeing some ministry, some giftings in you, you want to go for display. After understanding that the squeezing, the crushing, the separation, the heating has produced something, wait for packaging. Say amen. Some of you, your value has been lowered because of the package it is packaged with. Sema amina. Vitu vya Kichina vingine si vya thamani, lakini packaging yake imewafanya wengine wakanunua na wakakoniwa. Packaging ni muhimu sana. Sema amen. Kwa hivyo ndugu, wacha kujiachia achia, ujue in the process there is packaging. Wacha kukaa ovyo ovyo, unarusha tu mikono, saa ingine watia mikono mkononi, ukisikia kuwashwa hata hujui kama kuna wadada ama kwa ndugu, ni fara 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 fara. Jua kujipackage. Mwambie mtu usinisinye hapa, usinisinye. Ndio umeokoka, ndio umejawa na Roho, si upige pasi, si upige pasi. Ndio mbinguni unaenda, ndio ukishika microphone unanguruma ndimi za capital letter, si boxer ufue, si ufue, si uifue hata kama ni moja usiku na masaa 12. Ukiamka imengange inavalika. Wewe ni ya juzi, jana, leo, hata asiyebadilika ni Yesu peke yake. Boxer hubadilishwa. Zifueni. Packaging ni muhimu sana.
Uliambiwa sidiria ya yellow inakushika vizuri, huvui, basi imekuwa kazi. La Sunday tuliona kama ni ya yellow. Wednesday service tumeona bado hiyo blouse inatuonyesha bra bado ni ya Morning Glory ya Sunday first service bado tumeona ni ya package yourself in a way that you will display worthiness. Sema amina. Wandugu, tukubalianeni, mswaki upigwe mara mbili kwa siku. Hata kama uko busy namna gani, kupiga mswaki ni dakika ngapi? Sisi kienda tano, hata tano ni nyingi. Wewe ukifanya vara juu, ukijua vara chini, vara vara, huko ndani wafaa pia ufike. Gorila wa zamani wewe. Ukiona wengine wanasahau kupiga meno ndani, ni ule ugorila bado haujautoka, bado uchimpanzi haujawatoka. Lakini si tulikufa na tukamaliza, tukafufuka pamoja na yeye. Meno yapigwe vizuri. Sema amen. Kuna packaging hata. Wengine hata wanatupenda tu, wanatufuata huduma zetu kwa ajili ya vile tumezipackage tu. Si ati tuna ufunuo mwingi sana, lakini packaging anakuambia I like how Reverend Ndambo packages himself. I like how he does his things. Ndugu yangu, packaging itakupatia mileage. Hata kama una kigugumizi, packaging itakupatia soko. Hata kama hukusoma, so ujipackage kama mtu aliyesoma. Pokea ufunuo wa kuelewa in the process kuna vitu muhimu vya kufanywa. Ambia mtu I know the process. Huwezi kunikoni, process naijua. Ndio una mafuta, sina shida. Ndio una upako unatema moto, sina shida. Si zipu ufunge. Zipu si ufunge. Zipu si ufunge. Ukiona vidada virembo virembo ishateremka tayari. Ukiona wadada wamejaza huku, unataka wajaze wapi? Na lazima wajaze huko nyuma. Zipu ishateremka tayari. Please, jiheshimu na ujue mafuta kabla ya mauzo yanahitaji packaging. So ambia mtu packaging matters. Yes, na kuna muhuri ya Kenya Bureau of Standards kwamba this is approved. Sema amen. And I stand here as an officer in charge, as your priest in charge. I approve you. You deserve to go forward. You deserve a miracle. You deserve a good marriage. You deserve a great ministry. You deserve, you deserve, you deserve. Whoever disqualified you, tunamweka nyuma na gonga muhuri. Umestahili mbele za Bwana. Umefaa mbele za Bwana. Sema amina. And after packaging, wait for him to market you. It is what is in you that will market who you are. Maana ni karama ya mtu ndio itamfungulia nini? Mlango. Kwa hivyo habari ya kusema I am anointed, hapana, usituambie, mafuta yataongea. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Kongamano hili likiisha, wengine utaamshwa usiku saa 7, waambiwe yule dada aliyekuwa amesonga dreads ndiye binti nipendezwaye naye. Chukua, hata kama huna mahari, chukua. Sema amina. Huyo akishutu anakufaa, chukua. Vigelegele kwa Bwana. Wengine mtaitwa ofisi za kaunti, maana wamesumbuka kupata mtu kama wewe. Ukiitwa pale, usiende kama mtu ambaye haujijui. Jipange vizuri, uoge vizuri, ujitakase vizuri, ingia kama mtu anayejielewa. Nafasi ni yako, chukua. Kibali cha Bwana chukua.
Rehema ya Bwana iseme juu yako, kwa kuwa tuna huduma hii. Wakati tulivyopata rehema hatulegei. Pigia Bwana makofi na usimame kwa miguu yako, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka utembelee.